Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Sheikha Muhsin Osman, ni mwenyekiti wa mtaa wa Seaview ambapo ndo tupo hapa sasa hivi. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati za dhati kabisa kwa wadau ambao wanatusaidia katika swala letu la kuboresha na kuweka usafi katika fukwe zetu hizi za Dengu. Lakini pia napenda kuhamasisha vijana, kina mama, pia kina baba katika kujumuika nasi kila siku ya Jumamosi kwa ajili ya kufanya usafi kwenye hizi fukwe zetu. Kwa kweli nimependa sana kwa sababu hii hali imebadilika mno, tena mno sana, kwa sababu toka mwaka 2024 nimejihusisha na kufanya usafi kabla ya kuwa mwenyekiti, sababu nimeamua kujitolea kama mkazi wa Seaview kuunganisha vijana pamoja na wakazi kwa ajili ya kuleta usafi. Kwa hivyo tumeingia hii ndani ya miezi hii yetu kama toka mwezi wa 11, 12, kama miezi 7 sasa hivi. Tofauti inaonekana ni kubwa, tena kubwa sana. Sijisifu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wajisa, kuna na hao wadau wengine JUZA na wengine wengi, Protea Hotel, kuna wengine wengi nikitaja hapa siwezi kuwamaliza, Aga Khan, Azania, wote napenda kukutoa shukrani za dhati, lakini pia napenda kutoa shukrani kwa mama yetu Mama Samia kwa kutupa fursa vijana ambao leo tunaona na tumeonyesha mfano. Maana mimi ni mmoja wa vijana, lakini pia ni mama, lakini pia ni mlezi. Naweza kusema kwamba asante sana Mama Samia kwa kutuunga sisi vijana, kwa kutupa hamasa wanawake kujitokeza katika nafasi kama hizi. Kwa leo napenda kusema kwamba hatuna sababu yoyote ya kusema kwamba Mama Samia hafai. Mama Samia ni mfano na ni wa kuigwa, na yeye ndo ametupa sisi hamasa vijana wa kike kushiriki katika vinyang'anyiro hivi vya kwenye michakato tofauti ya kiserikali, lakini pia ya kichama. Kwa hivyo napenda kusema kwamba asanteni sana, shukrani sana kwa nyote, kwa wadau wote ambao mmefanya leo Dengu Beach hapa Seaview kuonekana mpya. Bila nyinyi tusingefanikiwa kabisa. Asanteni na kutakieni asubuhi njema.
Kwa majina naitwa Martin Lukondali, ni project coordinator kutoka taasisi ya JUZA, JUZA Waste Picker Initiative, taasisi ambayo inayojihusisha na masuala mazima ya uokotaji wa taka, lakini pia ni taasisi inayojihusisha na masuala ya utunzaji wa mazingira. Leo tumeshiriki zoezi la usafi wa kila mwisho wa wiki ambalo lipo linaendelea kila mwisho wa wiki katika halmashauri ya jiji la Ilala, ambao sisi kama JUZA kituo chetu tunachojihusisha na masuala mazima ya uokotaji wa taka ni Dengu Beach, na ni fukwe ambayo iliyokuwepo katika kitovu kwa jiji la Dar es Salaam. Hii fukwe kiujumla ni fukwe ambayo ukiacha bila kufanya ufuatiliaji ni fukwe chafu sana. Kwa hiyo sisi kama JUZA huwa tunajitolea kila mwisho wa wiki katika kuhakikisha fukwe yetu inakuwa safi na salama, ili kuhakikisha mazingira yetu kwa ujumla yanakuwa safi. Kama mnavyoona tumejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunashughulika kusafisha hii fukwe. Lakini tu neno moja kwa halmashauri ya jiji la Ilala, niombe kwamba eneo hili linahitaji msukumo mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia wiki iliyopita na wiki hii kuna tofauti kubwa sana. Wiki hii tumejitokeza wachache sana ukilinganisha na wiki iliyopita. Kwa hiyo msukumo wiki iliyopita ulikuwa mkubwa sana kwenye usafi wa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msukumo uongezeke ili kuhakikisha zoezi linakuwa kubwa na kuhakikisha tunafanya coverage ya eneo kubwa na kuhakikisha eneo linabaki safi. Kwa sababu tunavyoelewa sehemu hii inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya uchafu unaotemwa kutoka katika fukwe hii ya Dengu Beach. Hivyo isiyo mwongeaji sana.
Kwa majina naitwa Asha Habibu, natokea kampuni ya Tirima Enterprises Limited ambayo inafanya kazi zake huku Upanga, Mashariki na Magharibi. Siku ya leo tuko hapa Dengu Beach tunafanya usafi wa mazingira kama mnavyoona hapa. Hii imekuwa ni kawaida yetu kwa kila Jumamosi kuja kufanya usafi katika beach ya Dengu. Kikawaida kila Jumamosi tunakuja tunafanya usafi. Naona maendeleo ni mazuri tofautisha na kipindi cha nyuma. Sasa hivi tunajitahidi, tupo na wenzetu hapa Wajuza, tunashirikiana nao katika swala zima la usafi wa hii beach, kwa sababu na hizo taka ambazo zinaingia humu kwenye hii bahari inakuja kuua, yaani inaleta changamoto kwa viumbe hai ambavyo vinapatikana katika bahari, hususan Samaki, na sana sana hizi taka za plastiki kama tumeona hapa, taka nyingi sana ni mapempasi. Hizi nyingi zinapatikana kwa wananchi. Kwa hiyo elimu itolewe kwa wananchi, hususan kwenye utupaji wa taka ovyo. Ni hayo tu.
Tirima oye! Usafi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Idara, mwenyekiti wa TIRIMA, JUZA, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmefanya siku ya leo. Tulikuwa wote toka saa 12 asubuhi, tumeanza kule darajani mpaka hapa, na mmeona kazi ilivyokuwa kubwa. Eneo letu la beach limekuwa safi, bila nyinyi kusingekuwa kusafi katika eneo hili. Niwapongeze kwa hilo. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Mkuu wa Idara, TIRIMA tupo kupokea maelekezo. Kila Jumamosi ya wiki tutakuwepo hapa kufanya usafi pamoja na JUZA. Hii eneo ni la kwetu, tumekabidhiwa sisi TIRIMA kulilinda. Asante.
Usafi oye! Haya, karibu sasa JUZA. Usafi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Idara, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kuzungumza na wenzangu, lakini awali ya yote niwapongeze sana. Kwanza tujipigie makofi kwa kazi kubwa ambayo tumefanya na inaonekana, ukiangalia hata pembezoni mwa fukwe mazingira yanaruhusu kwamba hata mtu anafanya mazoezi sehemu iko safi. Lakini pia niwaombe wakuu wa idara kuongeza nguvu, kwa sababu eneo hili tunatumia energy kubwa sana. Kama tutaongezewa nguvu, ina maana tutakuwa tunaliweka eneo safi na kwa uhakika uliokuwa kamili. Unaona hii timu iliyokuwepo,
tukiongeza nguvu nyingine, ina maana tutakuwa na timu kubwa, tutalifikia eneo kubwa, kwa sababu hii eneo mara nyingi sana taka sio kwa huku, bali kila wakati natema taka. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu ya kutosha. Asanteni sana.
Usafi oye! Sasa tumsikie afisa mazingira wa jiji.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, mimi nina machache sana. Kwanza niwapongeze na niwashukuru kwa kutumia muda wenu siku ya leo ambayo ni siku ya mapumziko, lakini mmeweza kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika hili zoezi letu la usafi, na ni zoezi ambalo limekuwa endelevu. Kwa hiyo niwapongeze sana JUZA na TIRIMA kwa juhudi ambazo mnazozifanya katika kutunza na kulihudumia eneo hili la Lindi Beach ambalo ni muhimu sana. Utunzaji wa mazingira ni jukumu la kwetu sote. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru na kuwatia moyo kwamba tuko pamoja, kama alivyosema kiongozi hapa, tuongeze nguvu. Tutajadiliana na mwenzangu tuone namna gani tunaweza tukaongeza nguvu ili eneo letu liendelee kuwa bora. Kama tunavyosema kwamba utunzaji wa mazingira ni muhimu kwa ajili ya afya, lakini afya pia ni mtaji, kwamba bila afya huwezi kufanya shughuli za uchumi na kujikimu katika maisha. Kwa hiyo tunapotunza mazingira tunatunza afya, lakini inatuwezesha pia kumudu maisha kupitia shughuli zetu za kiuchumi. Tunawashukuru sana na wapongeza, na tuendelee kutunza mazingira kwa pamoja ili Ilala yetu au Dar es Salaam yetu endelee kuwa safi. Asante, na nimpongeze kiongozi hapa, mkuu wa kitengo cha usafishaji. Mara nyingi amekuwa peke yake, nikasema leo hapana. Ngoja nimshike mkono, tuendelee kuihamasisha jamii katika utunzaji wa mazingira katika zoezi zima la usafi, na tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana.
Asante sana afisa mazingira. Usafi oye! Jamani, kwanza kabla sijaendelea tujipigie makofi matatu ya nguvu kwa sasa sijaruhusu hayo, nitakuwa sio matatu tafadhali. Yale ya nguvu niyasikie matatu. 1, 2, 3. Asante. Kwa nini nimefanya hivyo? JUZA na SATEC kama alivyosema mwakilishi kutoka na TIRIMA, kama alivyosema tukipanga mara nyingi nyinyi mnakuwa eneo hili la bichi. Lakini jana kabla sijawapanga nilifanya kaukaguzi fulani, niliona bichi yetu kidogo si mbaya sana. Kwa hiyo nikasema kwa nguvu hii tulionayo tunaweza tukafanya kazi fulani, lakini ushauri wa Mr. Amri nimeuchukua na tutaongeza nguvu kwa makampuni mengine. Lakini mkiona hivi usafi unafanyika, ina maana na maeneo mengine kule mambo yanafanya sana. Nataka tukitoka bichi Barabara zetu na maeneo yote yawe vizuri. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kingine niseme nawashukuru kwa sababu hii bichi hatuichafui sisi, kuna wanayochafua, lakini sisi tunajitoa kuja kufanya mazingira yaonekane vizuri. Niseme tu kwa niaba ya mkurugenzi, anawashukuru pia na anapendezwa kwa sababu wao ndio njia yao kuu, wanaona hii kazi kubwa ambayo tunaifanya. Leo wao wameshindwa kuja kutokana na majukumu mbalimbali, mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya mmekuwa mashahidi, mnafanya naye sana kazi. Leo pia naye amebanwa na majukumu mengine, lakini anawashukuru kwa kujitoa na kazi kubwa mnayoifanya. Mimi kama mkuu wa idara ninaridhishwa sana, mnanipa nguvu, yaani nyinyi ndio watu ambao mnanifanya kazi yangu iwe nyepesi. Maana wakubwa wanasema sisi tuko bize, lakini je, wenzio? Nikamwambia hapana, timu iko vizuri, watu wako site. Tujipongeze kwa hilo. Lengo la mimi na mwenzangu ni kuifanya hii bichi iwe safi wakati wote na iwe eneo salama. Nyinyi mnajua, tulistaki kuwasimulia, mnajua tulikotoka, lakini kwa sasa tukiangalia bichi yote inaonekana safi, na mpango wa jiji haya mnayoyaona yote baadaye yatafanyiwa kazi, na hii bichi siku umemaliza kazi yako unatakiwa uje upumzike vizuri sana. Kwa hiyo miundombinu mnaona inaboreshwa na bichi yetu itakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru na niseme kwamba kwa leo tuelishie hapa zoezi letu, tuendelee na majukumu.
Already won. Never be defeated.